Kama tunavyojua, afya ya macho kama zilivyokuwa afya nyingine ni afya muhimu sana katika maisha yetu. Nafikiri tuna ushahidi kwamba katika kama wanafunzi, kiungo pekee ambacho wanakitumia katika kuingizia material katika brain, ubongo wao ni macho. Lakini pia tuna maprofesa, tuna kada mbalimbali ambazo leo wanakuwa ni msaada mkubwa katika jamii, lakini ili waweze kufikia hiyo level ya elimu, kitu ambacho wanakitumia ili kuingiza material katika ubongo wao ni macho. Lakini leo tutaweza kuangalia kwamba macho ambayo tunafikiri ni muhimu sana katika viungo vya mwili ambavyo Mungu ameweza kutupatia, pia vina hatari ya kuweza kupoteza uwezo wa kuona. Na matatizo haya yanakuja kwa ghafla na saa nyingine yanakuja taratibu bila maumivu, lakini bila kutupa yani dalili yoyote ambayo inaonyesha kama sasa hivi unaenda kupoteza uwezo wako wa macho. Na Shirika la Afya Ulimwenguni limeweza kuainisha matatizo ya macho. Tuna matatizo mengi sana ya macho, allergy za macho, macho kuwa mekundu, infection katika macho. Lakini leo tutaenda kuangalia ni matatizo gani ya macho ambayo yanaweza yakatusababishia kupoteza uwezo wetu wa kuona, aidha kwa haraka haraka au taratibu bila sisi wenyewe kutambua. Pamoja nami nimeungana na mtaalamu mwenzangu Benson, kwa jina la kitaalamu tunaoita optometria, kutoka katika kituo chetu cha macho pale Mwanza, Ona Rockstar Mall. Pamoja na mimi nikitoka katika kituo cha afya cha Wasabato. Natambua katikati yetu tuna watu wengi ambao wamekuwa wakisupport ujenzi wa hospitali ya kanisa pale Mwanza, ambapo tunaamini huduma hizi muda si mrefu zitakwenda kuwa pale na watu wa ukanda wa Ziwa wataendelea kunufaika na huduma hizi. Dr. Benson, labda utueleze kwa ufupi, nafikiri ni matatizo gani makubwa matano ambayo yanaweza kumsababisha mtu kuweza kupoteza uwezo wa kuona na akashindwa kuona tena na akawa hawezi tena kufanya shughuli zake. Karibu.
Asante sana. Kabla ya kuanza ningependa kumshukuru Mungu kwa uwepo wangu hapa. Kikubwa ningependa kujibu swali hilo kwa kusema kwamba kila mtu akifumba macho yake ataweza kujua maana ya upofu ni nini. Kwa hiyo vitu ambavyo nitavitaja hapa vitaweza kuwa ni vitu ambavyo vinaweza kuwa chanzo cha upofu au vinaweza kuwa chanzo cha kupelekea upofu. Kitu cha kwanza nasema kwamba ni umbile la jicho, na katika ukuaji wa mtoto umbile la jicho likibadilika linaweza kusababisha upofu. Kitu cha pili naweza nikasema kuna ugonjwa wa kiumri tunaoita cataract au mtoto wa jicho, na huyu tukimgundua mapema tunaweza tukupa maelekezo mazuri namna ya kuenda nayo hiyo. Lakini kitu cha tatu ambacho kinaweza kusababisha upofu, kuna magonjwa ya mwili, kuna sukari, kuna pressure. Sasa tukiweza kuyagundua mapema tunaweza kutoa ushauri wa kitaalamu, tukaweza kuangalia namna gani uono wako unabaki. Na kitu cha nne ambacho kinaweza kusababisha upofu ni kwenye lishe. Tunasema vitamin A deficiency ambayo inaweza kusababisha kovu kwenye kioo cha jicho kwa mbele, na pia inaweza kusababisha upofu. Kitu cha mwisho ambacho kipo katika mazingira yetu ni majeraha ya macho ambayo yanakingika. Mtu anaweza kupata kitu kimeingia kwenye jicho, kimepiga au kapata ajali. Kwa hiyo vitu kama hivyo, bila kupata mtaalamu ambaye ataweza kukucheki afya ya macho na kukujua kwamba wewe una shida gani, tunaweza kuvitambua. Na ningependa kutoa ushauri kwamba katika uono watu wengi wanaamini kuwa wanaona vizuri, kwa hiyo hawahitaji kucheki macho.